Katika kuzunguka zunguka kwangu ndugu yangu, nilitafuta maisha huku na kule sikupata, nikaangukia kwa waganga wa kienyeji, nikitafuta msaada na mimi nionekane kama matajiri wengine, na mimi nijulikane. Sasa nikwambie yaliyonikuta mpendwa wangu. Oh. Hodi hodi mganga, karibu vitandani. Mganga, mimi nimekuja na shida wa viatu. Sasa cha ajabu nilibaki nikishangaa, kaduku ninakoingia eti nivue viatu, ndani penyewe ni vumbi tu, pananuka shombo. Nilikuona toka jana, nilikuona kabisa ukija. Matatizo yako wewe, unaonekana una kazi, kila unachokishika kifanikiwi. Sasa mimi nitakusaidia. Apu, sia, sia. Naita wazee waje. Sasa weka hapa kisimba miti, afu weka hapa hela ya wazee, weka 50,000 haraka. Ba, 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 ba. Ndipo nikatoa kahela kangu nikakaweka, msaada wa waganga lazima na kisimba miti. Sasa hapa umeweka kisimba miti, hapa umeweka wazee kidogo wanakunywa kapombe. Sasa ngoja tukwambie shida zako. Cha kwanza uende makaburini. Ukishalala huko asubuhi urudi hapa, tutakuosha dawa. Alafu ukishakaa hapa tutakupika sasa nyungu. Kwa vile nilikuwa na shida ndugu yangu, nikasikiliza wazee wanaposema, nikakubali kulazwa makaburini maisha haya. Nikalala mpaka asubuhi kwenye jeneza la mtu aliyekufa nikiwa tupu tupu. Inasikitisha sana mpendwa, maisha haya. Sasa umeshatoka makaburini, inabidi tukupike nyungu. Sasa hapa inabidi ukae kwenye kiti cha wazee. Kakalishwa kwenye hicho kiti cha miguu mitatu, nikavalishwa na mengine yanaitwa mapengele, lingine nikaambiwa malaka naitwa kalupengo. Akaletwa kuku akachanwa katikati, akasema sasa hapa unaona kuku amekufa mpaka mafigo na maini. Kwa hiyo wewe hapa inaonekana maisha yako yalishakufa kabisa, lakini nitakufufua alafu utakaa sawa. Waganga, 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 inasikitisha sana. Baada ya hapo lililetwa sufuria kubwa likiwa linavuka moshi, maji ya moto kuliko ya kuchomea kuku. Inaumiza sana moyo. Nikafunikwa blanketi la kwanza na la pili, nikaongezewa na la tatu na yale maji ya moto, nikisikia mateso makali na mganga huyu akanipa masharti haya. Unasikia? Sasa hapa wewe masharti ni haya: kulia unaruhusiwa, kutoa machozi ruksa, ila kutoka nje hapana, wala kupiga kelele hapana. Vumilia.
Majiko la umeme likatupiwa kwa yale maji. Po, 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 po. Yalianza kupogoma mpendwa, nikawa narusha tu vimiguu. Maisha haya. Mara tena likaletwa la pili na la tatu, maji yalianza kuchemka mpya umpendwa, yalikuja jiwe mpaka la saba, nayo yalipogoma hivyo. Nilipotoka hapo mpendwa wangu, nilikuwa hoi, nusura ya kuwa kule hospitali, sijiwezi wala sijielewi ninachoambiwa. Nikapelekwa njia panda, nikaanza kukatwa nyembe. Unajua tunakukatakata hapa hapa, tunakupalilia sasa, baraka zako zinakuja hapa, tunaandaa njia nzuri. Kwanza we ni binti mzuri, utaolewa na bosi. Wewe ni binti mzuri, utakuwa na majumba ya kifahari na maneno kemkem. Nikavumilia, nataka maisha. Waganga, maisha ni hatari sana. Nilipotoka kuchana nyembe nikivuja damu, nikaletewa madude fulani yanawasha sana, nikaanza kusuguliwa kwenye vile vidonda mpendwa, inauma sana, inauma sana, inauma sana ndugu, usiombe. Madude yalikuwa yanawasha vibaya mno, yaani unasuguliwa yanaanza kuwasha kuliko upupu unapoujua. Nilivumilia kwa sababu niliyataka maisha. Haya mambo ya ajabu sana. Oh. Baada ya hapo ndipo nikapewa masharti, nikaambiwa niende nyumbani bila kugeuka nyuma, tena niende nikiwa niko hivyo hivyo tupu, na maanisha sina nguo hata moja. Maisha haya. Nilikwenda kufika sehemu mara nikasemeshwa, nikasikia miluzi kama ya nyoka, ikabidi nigeuke nyuma. Nilichokiona ni ajabu. Niliona joka kubwa limepanua mdomo linataka kunimeza. Nikapiga kelele, akatokea mganga akasema, umekiuka masharti, utakuwa masikini mpaka mwisho. Mganga. Nilitoka hapo akili yangu haiko sawa, ndipo nilipovaa nikaenda nalia nyumbani. Kuku nimepoteza, mapesa nimepoteza, mwili wangu umekatwa, muda wangu kupoteza. Mimi nakula dagaa nyumbani, mganga kala kuku. Kweli akanikeusi. Kuku nyumbani, familia yataka kula kuku, lakini wanalia kwa majirani. Nikiangalia nyumbani huwa naokota yale maganda ya mayai usiku, alafu asubuhi nayatoa, nachemsha sufuria linachemka sana, alafu namwaga maji, inaonekana kama nilikuwa nakaanga mayai, alafu napaka mafuta ya pamba mdomoni, naweka na kakijiti, nikiwa nachokonoa chokonoa kama nimekula nyama, kwa sababu maisha ya umaskini ni mabaya sana, na maisha ya uswahilini bila Yesu umekwisha. Wakati mwingine nilikuwa nachukua vichwa vya dagaa na vichoma kwenye jiko ili watu wajue hata angalau nimepika dagaa, kumbe tayari nimeshinda hivyo hivyo. Nikijitahidi sana nimekunywa uji, nikipaka pamba, futa la pamba, nikila tembele la tembele pori, wengine walifahamu, na ugali nikala wa kubanikwa siku tatu. Inasikitisha sana. Kwanza ugali wa kubanikwa, ugali nikipolwa, ugali wa muogo unakula kwa chumvi.
Maisha haya. Ndipo siku moja nikampokea Bwana Yesu, hakunidai chochote, yeye alinisaidia. Ndipo nikajua huyu Yesu ni msaada tosha. Kaniokoa Yesu, kanibadilisha, nimekuwa wa tofauti. Ndugu leo wanasogea, wanasema tunamjua, wanasema tunamjua, wanasema tunamjua. Lecho ni ndugu yetu, wanasema tunakujua, wewe toto la Yesu, wanasema twakufahamu, mimi ni shangazi yako. Waliokuwa wakinicheka leo waniheshimu, waliokuwa wakinidhalau leo wanitafuta, wanasema tunamjua, wanasema tunamjua, wanasema tunamjua, kwa sababu nina Yesu. Nami najua bado naendelea mbele, leo kama vile naigiza, kesho hamtaniona, mtasema tulimjua, tulipanda naye daladala, mtasema